Ziliachwa na mtu kwa matakwa yake mwenyewe, in a will. Kwa hiyo maana yake nyepesi ni kwamba urithi ni vile vitu, aidha fedha, aidha nyumba, aidha rasilimali fedha, aidha rasilimali mitaji, chochote kile ambacho kitakuwezesha wewe kupiga hatua kimaisha, ambacho kinaachwa na mtu kwa ajili ya wewe kukunufaisha au kukuendeleza katika maisha yako, basi hicho ndicho katika uhalisia kinaitwa urithi. Sasa kwa huu urithi unakujaje? Hebu tuangalie katika nani inayofuata kwamba either, naona kwamba either it is something that is left behind after a person has passed. Mara nyingi na asilimia 99 ya walio wengi tunajua kwamba na tunaamini kwamba kitu mpaka kiitwe urithi, maana yake aliyekuwa anakimiliki amefariki. Hiyo ndio maana nyepesi. Na mara nyingi katika jamii ukizungumzia urithi ulioachwa, ndio maana unakuta kuna mtu akwambia, ah, hii nyumba iliachwa na marehemu, au urithi gari ilikuwa ni hii gari aliandikishwa mtoto Kurwa, na hii hapa mashamba yameandikishwa na Dickson, mara sijui ukiangalia sijui nini tena huko imeandikishwa. Kwa hiyo kila kitu urithi unatengenezwa na yule aliyekuwa anakimiliki kabla hata hajafariki. Kwa hiyo huu urithi ndio huo ambao leo sisi tuna umiliki kwa sababu tulishaandikiwa kwamba mimi Bwana nikiondoka, nyie mtarithi hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa maana nyepesi, wakati ambao Yesu anapaa kwenda mbinguni alituachia kabisa kwamba nyie, sikiliza, akasema hivi, nyie ni warithi pamoja na baba yangu. Kwa hiyo ukiangalia hapo hiyo connection ni kwamba kumbe tulishaandikiwa kabisa toka mwanzo kwamba sisi ni warithi pamoja na yeye. Alafu ukiangalia kwamba yule ambaye tunarithi pamoja naye ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ni mrithi, yani sisi ni warithi pamoja na yeye, mali, fedha, dhahabu, vitu vyote vijazavyo nchi ni mali yake. Sasa kama ni mali yake na sisi tumeshaandikiwa kwamba na sisi ni warithi pamoja na yeye, so you can get the concept kwamba kumbe neno urithi halijatoka kwa mtu fulani au halijaja tu from nowhere kwamba labda kuna mtu labda ni mzungu, maana kuna wengine wakati nasajili wakawa wanasema, ah, hili jambo lilitoa wapi? Nikamwambia ndugu zangu, kwani ni jambo la ajabu? Wakawa wanashangaa kwa sababu haikuwa rahisi. Sasa twende vizuri, nadhani kwenye concept ya Carriage tumepata maana. Sasa hebu tuangalie community. Community kwa maana nyepesi tunaamini kwamba ni jamii, yaani kwa lugha nyepesi ni jamii. Lakini hebu tuangalie concept kamili ya kwenye Carriage Community Clique kwamba is the group of people who were left in a carriage to inherit. Unaona hicho kitu? Kumbe tayari kwamba hii jamii sasa, community na maana ya jamii. Kumbe hii jamii ni kundi la watu walioachiwa urithi kwa ajili ya kurithi. Unaona hicho kitu? Yaani ili waliachiwa urithi waweze kuurithi, tumeachiwa vitu tuvi inherit. Unajua inheritance ni mara nyingi sana ni urithi, hasa hasa kwenye waliosoma soma biology huko na wapi, ni concept inayoelezea vizazi. Yaani ukisema inheritance ni kwamba either katika familia kuna mmoja labda ambaye alikuwa anaumwa labda anaumwa sickle cell. Sasa kwa mfano kama mtoto alikuwa anaumwa, mtoto wa kwanza anaumwa sickle cell, atakayefuata unakuta naye anaumwa sickle cell. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana hicho kitu kinaleta concept kwamba ame inherit, yani amerithi kutoka kwa yule. Sio kama tunaelewana vizuri. Na katika maana nyepesi ni kwamba inheritance inakuja baada ya jambo fulani kuwa linachukua nafasi.